Baba za fiti ama amekubip hapo.
Zii, imagine kuanzia saa 9 hadi saa hii hajafika.
Pia mimi hajanishow.
Hata hajanicall, hata hajanitumia text. Kwani ako?
Tuweka hapa walai.
Hey, hello.
Hii ndio hiyo.
Hello? Nimeona 50K hata nilikuwa shindo nani ameniwekea.
Karibu karibu.
Oh, ni ya ile Lumbi. Oh, sawa sawa, niko kwa meeting fulani. Ngoja dakika kama 10 nitakupigia. Watu wengine wakuwa kusumbua mtu bana.
Aki si umekaa sana.
Kai sana.
Sana tumekawia.
Imagine tumekuongoja kuanzia saa 9.
Na mimi nilikuwa shughuli mingi leo juu nilikuwa naenda Kiambu. Kuna flat imeanza kutengenezwa.
Wow.
Ndio nilikuwa kuangalia products za zinamwaga huko.
Huh?
Yeah, naweza kama.
Alafu si tuko poa na si unakaa fiti. Enyewe enyewe siku hizi
Siku hizi unaonekana life kupeleki mbaya.
Napiga luku,
hizi uko poa manze, umeng'ara.
Uko fit yake. Umeiva uko fit.
unanichocha ama ni ukweli?
Ah, ni ukweli hatuwezi kuchota, si unajua tu.
Siwezi kuchocha. Lazima tukae tukuambie vitu mzuri mzuri, si ndio?
Si unajua tu. Yeah.
Kwanza uliniambia aje?
So mimi nilikuwa nataka like 30,000. I need to go and do my nails na pia nataka kwenda kusukwa nywele. So 30,000 only.
Oh, 30,000.
Only.
Na wewe?
Mimi si unajua bado school fees sina at least 75K. Alafu ni accommodation kidogo, si itakuwa 100K.
100K.
Yeah.
Huyu 30,000.
Yeah, only. Hizo tu.
Si kwanza tufanye hivi.
Yeah.
Acha tumalizane na huyu kwanza.
Haina shida.
Yako tutaenda kutoa kwa ATM.
So nishaweka namba.
Okay. Tuangalie kaa imefika.
Wow, ishafika 30,000 on the dot.
Sawa basi.
Thank you so much.
Siwache niende nitolee kwa ATM then nitakam.
Okay, tutaongea.
So baby girl,
Ah, sawa.
Asante.
tutaonana.
Bye.
I see you.